The act ya kuja kutufe, sisi ni wakaaji wa hapa area hii na tumekaa hapa. Sisi kama wakaaji, wakati tumeona tunaambiwa ya kwamba inawekwa perimeter wall na fencing, tumeona tunanyimwa haki zetu, kwa sababu ikishafungwa na iwekwe gate hakutakuwa na mahali ya kuaccess. Na nowadays in Mavoko unastakiwa na forceful detainer na trespass. Kwa hivyo kila kitu ni forceful detainer na trespass. So tukaona sasa the law is very clear. You cannot be having a trespass in a disputed land. Na hii shamba iko disputed. Kwa hivyo ni walikuwa wanataka kuzingira ndio watutafutie makosa ya criminal, ya forceful detainers na trespasses. Ukiingia ukiruka fence unaambiwa umepatwa na trespass. Ukipatikana ndani unaambiwa wewe ni umefanya forceful detainer. So to us we feel it is our right and it is the right of all Kenyans. Mtu yoyote aheshimu sheria za koti na aheshimu court orders. Ikifika mahali koti iamue otherwise, sisi kama community tutakubali matokeo ya koti na tutakubali kwamba koti ime make the right decisions. We cannot fight with our court because this country is ruled by rule of law.
Asante, hebu tueleze pengine juzi
Kulingana na vile tunaona sisi ya kwamba juzi Portland ilibomolewa. Sisi kama community tulinyamaza kwa sababu tulingojea kwamba serikali tupatie njia mwafaka ama njia ambayo inatumia kubomoa, lakini tukamekuja kugundua kana kwamba kuna baadhi ya wale wanajiita investors wana take that advantage ya government kubomoa Portland, wanaingilia mpaka kwa mashamba ingine, wanataka ifanyike vile ilifanyika Portland. Na hiyo kwa kwetu kama jamii tunaona ni kama unyanyasaji wa hali ya juu na ukiukaji wa haki za binadamu, maana hii mashamba yote tumeweka makesi kotini ya historical injustices. Sisi ni kama community tunaona kuna madhara ya kwamba tumedhulumiwa haki zetu za kikatiba.
Asante.
Na juzi tumeona askari kwa shamba, tukifuatilia wametumwa na nani, wamekuja na Muhindi, anasema anataka ni investor, anataka ku-fence shamba yetu. Hii shamba tumeishi, tuko ndani, tumejenga manyumba, watu, watoto, wamama, wazee wako ndani, polisi imekuja, wote, kila mtu anahofia maisha yake, anaogopa kusikuwe na kitendo kama chenye kilifanyika huko Portland. Tunaomba serikali, juu kuna koti na sisi tuko na kesi kotini na wenye wanajaribu kuingia kwa shamba letu. Tunaomba uamuzi wa koti usikizwe, watu wangojee uamuzi wa koti mpaka ile siku kesi itaisha, iamue shamba, mmiliki halisi wa shamba ni nani. Hatutaki mtu anatoka nje anakuja kusumbua watu, anafanya watu wasilale, watu kuembarasiwa na polisi. Hiyo tumekataa. Tunaomba serikali itusaidie na ingililie kati.
Kazi yenye tuko nayo huku ni kuweka perimeter wall, wanataka kutusurround hapa ndani, na tunaona tukifungiwa hapa ndani itakuwa mzuri, si ni kama tunahamishwa. Sasa tunaomba hata mtuingilie kati, mtusaidie.
Even if you can collect 104,000 orders, they are available. Ziko kesi 13 kwa hii shamba. 13. Na hazijaisha.
Asaviwe na alete. Chukua hiyo nini, ukishachukua order wewe enda. Wewe enda huko ukishachukua order.